Yes, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, karibu sana kunako televisheni ya Maokoto. Hii ni Salamba TV. Langu jina ni Diego Mashuhuri, nahodha wa meli za ukombozi. Niko sambamba na mzee Kadege, kadhalika Ali Mido, wote hawa kwa pamoja tunaenda kuzungumzia yale yanahusu michezo na kubwa zaidi ni kuelekea dabi, Young Africans sambamba na Simba Sports Club wamesafiri kuelekea visiwani Zanzibar tayari kwa kujiandaa na Kariakoo Derby inayotaraji kutimua vumbi tarehe 1 mwezi Machi. Sasa tunaenda kuzungumza na hawa ni mashabiki wa Yanga lialia, mzee Kadege alikadhalika Ali Mido. Ali Mido jitu la mpira lakini ni Yanga wa kutupwa. Mzee Kadege, uhali gani?
Nashukuru Mungu sijambo.
Njema kabisa, tuko vizuri.
Salama kabisa. Tupo sawa sawa.
Ali Mido,
Ndio, tupo sana.
tuko vizuri. Yes, mzee Kadege, tumeshuhudia vikosi vya timu zote mbili vikisafiri kuelekea Zanzibar.
Eh. Mm.
Pengine kwa upande wako, kwa namna ambavyo umezitazama timu zote mbili, kwa maana ulinifahamisha asubuhi ulidamkia bandarini kuwaaga, si ndio?
Mm. Eh. Mm. Mm.
Timu ipi umeona walau wamesafiri na morali kuelekea visiwani?
Sasa hilo swala la kuuliza kweli? Eh?
Ehe.
Wao wametoa draw jana pale 1-1 bila bila pale. Wamechanganyikiwa wenyewe tu, wameondoka kwamba wamechanganyikiwa. Nimekwambia nimewakuta bandarini, wengine wanalia, wengine wanafanyaje, ndio wanavuka hivyo.
Ndio.
Na wanakwenda wafanyeje, wanakwenda tu wafanyeje.
Na sharti ilikuwa wakivuka maji tu.
Wamekwisha. Kwa hiyo washaisha hao.
Kwa tunaenda kuzishuhudia ngapi?
Si nikwambia goli 7 na wewe. 7-0.
Ali Mido, mzee Kadege anaziona chuma saba.
Ndio.
Binafsi wewe kwa namna ambavyo umepitia pitia dondoo za kimichezo na kujaribu kudodosa huku na kule, lipi umekutana nalo kutoka kwa wananchi na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club?
Kiukweli mechi itakuwa ngumu kwa sababu ni dabi. Kama unavyojua dabi za watani wa jadi huwa sio mechi rahisi, sio mechi rahisi kabisa kama mzee Kadege anavyosema. Ni shabiki wa Yanga, lakini mechi ya Simba na Yanga huwa inakuwa ngumu sana na huwa ni ya pressure kwa sababu nje ya uwanja kunakuwa na mambo mengi sana. Ukiangalia kwa mfano mechi iliyopita juzi ya Simba na Dodoma, kuna mambo nje ya uwanja yalikuwa mengi. Na tumaini hata mechi hii itakuwa na mambo mengi sana, lakini Yanga watakuwa na kujiamini kutokana na kushinda mechi hizi zilizopita 6, ndio wameshinda mechi zote, na Simba anaingia kama, kiukweli anaingia kama underdog. Umeona, anaingia kama underdog kwa sababu atakuwa pia na uhitaji wa kushinda mechi hiyo, ni lazima ashinde kwake yeye, ukilinganisha na pointi alizopitwa na mtani wake kwa sasa kapita pointi 5, si ndio? Kwa ili aweze kuweka mambo sawa, angalau akishinda hiyo mechi atakuwa amepunguza gepu la alama 2, si ndio? Kwa Simba kwake ni lazima, pia Yanga kwake ni lazima. Sidhani kama wanaichukulia mechi simple sana, umeona? Kwa mechi itakuwa ngumu kwa upande wangu.
Sawa sawa. Tumesikia maoni ya mzee Kadege kadhalika Ali Mido, na kufikia wakati huu tunaweka nukta kwa kile ambacho tulikuwa tunakiangazia jioni hii ya leo. Kipindi hewani kilikuwa ni trial ya Sport Level. Langu jina ni Diego Mashuhuri, nahodha wa meli za ukombozi. Asante sana kwa crew nzima ya utayarishaji. Mpaka wakati mwingine, endelea kusalia nasi. Shukran.